15, soma
Ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wake ni ule wa 50.
anzia 50, mwalimu wangu. Inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu,
nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu,
wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika, tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho.
Angalieni, nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutafanya nini mwalimu wangu? Tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika, tutabadilika.
Maana parapanda italia na wafu watafanya nini mwalimu wangu? Na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutafanya nini mwalimu wangu? Kwa hivyo huu mwili ambao ni nyama na damu hauwezi kuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu, lazima upewe mwili wa kutokufa mwalimu wangu.
Kweli.
Endelea.
Inaendelea kusema, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Ehe. Maana sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika, nao mwili huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
Basi huu uharibikao, kwa yaani Paulo anasema huu mwili wa kufa utakapovaa kutoharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imewezwa na kushindwa.
lile neno lililoandikwa mauti. Mwalimu wangu, watu wanakufa katika dunia hii, lakini tumaini ni kwamba kifo chenyewe kitakufa, kitakufa na kiisha kabisa.
Naam, kweli kifo kitakufa mwalimu. Naam, wacha tuwape aya 15:26
Tupe haya mwalimu wangu 26, mwalimu, soma mwalimu wangu 26. Adui wa mwisho ambaye ataweza kubadilishwa ni nani mwalimu wangu?
katika kitabu cha Wakorintho
Soma.
inasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa
Inasema adui wa mwisho atakayeangamizwa ni nini?
ni mauti, ni mauti, ni mauti.
Ni nini mwalimu wangu? Kwa hivyo mauti itaweza kuangamizwa pamoja na shetani na wenye dhambi, maana shetani ndiye mwanzilishi wa kifo mwalimu wangu.
Amina. Kweli.
Kwa hivyo huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa na huu wa kuharibika utakapovaa kutoharibika, ndio ile ahadi itakapotimia. Maliza sasa mwalimu wangu,
Naomba kurudi katika mstari wake ule wa 55.
soma mwalimu wangu.
Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako?
Kuwapi mauti kushinda kwako?
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Kuwapi mauti uchungu wako?
Uchungu na mauti ni dhambi. Nadhani nimemaliza kwa sasa.
Mwalimu wangu, soma vizuri mwalimu wangu.
Uchungu wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti ni nini? Kwa hivyo na wakati ule dhambi itakuwa imemalizwa kabisa mwalimu wangu.
Kweli.
Sasa tujiulize, je, Yesu naye kuna mtu ambaye alifufua mwalimu wangu?
Naam.
Kuna mtu ambaye alifufua, na huyo mtu alikuwa amekufa kwa siku 4.
Kweli. Kweli.
Twende pale kitabu cha Yohana 11 mwalimu wangu.
Yohana 11 kuzungumzia kisa cha Lazaro.
Ni kisa cha Lazaro mwalimu wangu, tuanzie fungu la 11. Unajua Biblia iko wazi mwalimu wangu, lakini kabla hatujaenda pale mwalimu wangu, kuna fungu ambalo limekuja katika akilini mwangu.
Kweli. Haya, sema mwalimu.
Kitabu cha Zaburi 115
115 kitabu kile ambacho ni cha Zaburi,
fungu la 17.
fungu lake la 17.
Je, wafu wanaweza kumsifu Mungu? Soma mwalimu wangu.
Swali mzuri hilo.
Hey.
Zaburi
Zaburi ni 115
115 mstari wake ni ule wa,
17 mwalimu wangu.
inasema, sio wafu wamsifuo Bwana, ni walio hai
Inasema sio wafu. Kwa hivyo nani wanamsifu Bwana? Kwa hivyo wafu hawafanyi nini mwalimu wangu?
awamsifu Bwana.
Hawamsifu Bwana. Mwalimu wangu, sasa turudi katika hicho kitabu Yohana,
Naam. 11
anzia fungu la 11 mwalimu wangu.
inasema hivi, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
Inasema hivi, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amefanya nini?
rafiki yetu Lazaro amelala, amelala, amelala,
Amefanya nini? Aha, wacha tuone jinsi ambao wale akina Martha walivyosema. Endelea mwalimu wangu.
lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Lakini mimi ninakwenda nipate kufanya nini? Kwa hivyo Yesu anasema kwamba Lazaro amefanya nini?
Kumwamsha. Amelala.
Nao akina Martha wanasema Lazaro amefanya nini?
Wanafunzi wake nao, basi wale wanafunzi wakamwambia,
Wanafunzi wake nao, basi hao wanafunzi wakamwambia, Bwana,
Bwana, ikiwa amelala atapona.
ikiwa amelala atafanya nini?
Atapona.
Lakini sasa Yesu anaweka wazi kwamba si kulala hiyo ambao wanafikiria. Mwalimu wangu, soma.
Naam. Inaendelea kusema, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, habari ya mauti yake.
Inaendelea na kusema, lakini Yesu alikuwa amenena nini? Kwa hivyo fungu la 11 anasema kwamba Lazaro amefanya nini?
Lazaro amelala.
Lazaro amelala. Lakini fungu la 13 inasema nini?
Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake,
Kwa hivyo Yesu alikuwa amenena habari za nini?
ya mauti yake.
Soma fungu la 14 mwalimu wangu.
Kumalizia nasema, nao walidhania ya kuwa alinena habari ya kulala usingizi.
Ehe. Naye walidhani kwamba alinena habari za kulala kwake katika usingizi. Endelea mwalimu wangu.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Lazaro amekufa, amekufa.
Lazaro amefanya nini? Mwalimu wangu, nisomee fungu la 23.
Naam. 23 Biblia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 inasema, Yesu akawaambia, ndugu yako atafufuka, atafufuka.
Ehe. Inasema Yesu akawaambia, ndugu yako atafanya nini? Je, mwalimu wangu, Martha aliamini nini kuhusu kifo mwalimu wangu?
Naam. Inaendelea kusema, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho,
Inaendelea kusema, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo upi mwalimu wangu?
wa siku ya mwisho.
Je, Martha aliamini kwamba ndugu yake ako mbinguni?
Allah, hasha!
Aliamini nini? Mtu akifa anafanya nini?
Anazikwa kaburini, anasubiri parapanda ya Mungu,
Anazikwa kaburini, anasubiri parapanda ya Mungu.
na itakapolia siku ya mwisho anafufuka, anafufuka.
Anafanya nini mwalimu wangu? Endelea sasa mwalimu wangu, soma.
Inaendelea kusema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Inaendelea na kusema, Yesu akamwambia, mwalimu wangu, unajua kama Yesu hakufufuka hatuna tumaini.
Naam, naam, kweli kabisa.
Lakini je, Mungu alishinda kifo?
Alishinda.
Mwalimu wangu, kitabu cha Ufunuo 1:18 mwalimu wangu
1:18 kitabu cha Ufunuo, Biblia pumzi ya Mungu inasema, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu, na za kuzimu.
inasema, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai. Hata nini mwalimu wangu? Ehe. Nami ninazo funguo za mauti na za nini mwalimu wangu? Kwa hivyo kama Yesu Kristo hakufufuka hatuna nini?
Hatuna tumaini.
Lakini kama Yesu alifufuka mwalimu wangu, tuko na tumaini la kufufuliwa kwa wale ambao watakufa katika Kristo mwalimu wangu.
Naam, amina kweli.
Amina. Fungu hilo mwalimu wangu, Yohana 11
Nimemaliza. Yohana 11 tulikuwa mstari wake wa 25.
wa 25. Soma mwalimu wangu.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na huo ufufuo
Inasema Yesu akamwambia, mimi mwalimu wangu, mimi ndimi nani? Kwa hivyo Martha anaamini kwamba ndugu yake ataweza kufufuliwa katika siku za nini?
siku za mwisho,
Lakini Yesu ako pale anamwambia mimi ndimi nani?
ufufuo na uzima, na uzima,
Soma mwalimu wangu, ufufuo na nini? Yesu Kristo akasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na nini?
na uzima
Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa nani? Kwa hivyo Yesu ndiye ufufuo.
kwangu.
Kwa hivyo kama Yesu alishinda kifo, hata sisi tutashinda kifo siku moja mwalimu wangu.
Kweli.
Lakini sasa tunaona kwamba Yesu anapelekwa kwenye Lazaro amelala mwalimu wangu. Kisha anawaambia ondoeni hizi mawe zote mwalimu wangu.
Naam, kweli.
Kisha wacha nikuulize mwalimu wangu, ambao nataka unijibu mwalimu wangu.
Naam. Aya,
Unijibu kabisa mwalimu wangu.
uliza.
Je, Yesu aliambia Lazaro nini mwalimu wangu?
Lazaro njoo, Lazaro njoo.
Lazaro alimwambia nini mwalimu wangu? Ehe. Alimwambia Lazaro shuka.
Hapana, ni katika kitabu cha 11:43 Biblia pumzi ya Mungu inasema,
Mwalimu, soma mwalimu wangu, soma. Soma mwalimu wangu, soma. Biblia pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema,
naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu,
naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu akasema, akamuita Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro njoo huku nje.
Mwalimu wangu, wacha tuchukue taswira hii ambayo si ya ukweli, lakini wacha Tuseme kwamba ilikuwa ni ya ukweli mwalimu wangu, maana Lazaro alikuwa amekufa siku ngapi?
Naam, Siku 4.
Siku 4. Na kama alikuwa ameenda mbinguni mwalimu, wacha tuchukue taswira kwamba alikuwa ameenda mbinguni, lakini haya si ya ukweli mwalimu wangu.
Na kweli hii ni uongo tu, ni mfano.
Huu ni mfano ambao tunatoa mwalimu wangu.
Aya,
Je, alafu Yesu amuita mwalimu wangu. Unajua huko juu mbinguni kuna nini mwalimu wangu?
uko juu mbinguni.
Kuko na matamu.
Kweli,
Kuko na mti wa uzima wa milele mwalimu wangu.
bila shaka.
Kwa hivyo ni kumaanisha Lazaro alikuwa anakula yale matunda mwalimu wangu. Na kisha anapoangalia, jamani, hii dunia jinsi ilivyo iko na dhambi ambayo imejaa giza mwalimu wangu. Kisha Yesu anamwambia Lazaro, njoo chini mwalimu wangu. Mimi nafikiria kwamba Lazaro anamwambia, Yesu, umeita jina mbaya mwalimu wangu.
Umekosea.
Umekosea, huyo si mimi mwalimu wangu.
Labda Lazaro yule mwingine, sio mimi.
Labda Lazaro yule mwingine ambayo si mimi mwalimu wangu.
Kweli,
Kwa hivyo Lazaro akaitwa kutoka wapi mwalimu wangu?
kutoka kwa kaburi akaambiwa aje huku nje, aje huku nje,
Kutoka kwa kaburi. Akaambiwa afanye nini mwalimu wangu? Akaambiwa aje nje mwalimu wangu. Kwa hivyo akatoka kwenye kaburi na akaweza kurudishiwa nini?
pumzi ya uhai.
Pumzi ya uhai ambayo iliweza kuwa imemtoka mwalimu wangu. Sasa mwalimu wangu, kuna visa ambavyo huwa vinatatanisha.
Kweli, naam, kweli.
Visa ambavyo ni tatanishi katika Biblia mwalimu wangu. Tukimbia pale mwalimu wangu. Tukimbie Luka mwalimu wangu.
Naam, niko pale mtumishi.
Tuweke maneno haya wazi, maana tuna mtu akifa anafanya nini mwalimu wangu?
Aya, tusome.
Soma. Hiki ni kisa ambacho kilikuwa ni cha the rich man and Lazarus mwalimu wangu.
Kweli
Soma fungu la 17.
16 19,
19, 17 mwalimu.
16 19.
Aha, soma mwalimu wangu.
Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Biblia inasema akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro.
Aha. Endelea mwalimu wangu. Na maskini mmoja jina lake nani mwalimu wangu? Na Lazaro alikuwa amefufuliwa mwalimu wangu.
Lazaro huyu sasa ni mwingine,
Aha. Huyu sasa ni mwingine, labda ni yule ambaye alikuwa ameitwa mwalimu. Nafikiria Lazaro angesema ni yule mwalimu wangu.
labda uweko mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makopo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Labda soma mwalimu wangu. Aha. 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 Soma mwalimu wangu.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Aha.
Ikawa yule maskini
Ikawa yule maskini alifanya nini mwalimu wangu?
alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu, naye yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Basi kule kuzimu huyu tajiri akainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa katika mateso mwalimu wangu, endelea.
akamwona Ibrahimu kwa mbali,
Akamwona Ibrahimu wapi mwalimu wangu?
kwa mbali.
Kwa hivyo ni kumaanisha, unajua Yesu Kristo hakufungua kinywa chake, hakufunza bila kutumia mifano mwalimu wangu.
Kweli.
Atupe fungu mwalimu wangu.
13:34, kitabu ni kile cha Mathayo.
13:34 fungu, kifungu cha Mathayo mwalimu wangu, soma.
Biblia pumzi ya Mungu isiyokosea inanakili katika 13:34 kitabu cha Mathayo.
Inanakili na kusema, soma mwalimu wangu.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, kwa mifano,
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa nini? Aliambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano.
wala pasipo mfano hakuwaambia neno,
Kwa hivyo Mungu pasipo mifano hakufunua kinywa chake kufanya nini mwalimu wangu?
kusema neno lolote.
Kusema neno lolote mwalimu wangu. Kwa hivyo akatumia mfano kufunza funzo fulani mwalimu wangu.
Na
Turudi kwenye kisa chetu mwalimu wangu.
kweli. Haya, nimerudi pale mwalimu.
Turudi pale tumalize.
Inaendelea ikasema, basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso,
Ehe. Basi kule kuzimu akainua macho yake alipokuwa katika mateso,
akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake,
akamwona Ibrahimu kwa mbali na nani?
na Lazaro kifuani mwake.
Aha.
Akalia akasema, naam, akalia akasema, E Baba Ibrahimu,
Mwalimu wangu akafanya nini? Akalia akasema, Baba Ibrahimu,